Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Simba ukiangalia jinsi ambavyo anacheza, Simba ukiangalia ya kubwa Simba ukiangalia jinsi ambavyo anavyocheza ni kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo yamefanikiwa katika eneo la umiliki wa mpira, na ndio maana mpaka sasa hivi katika eneo la umiliki wa mpira Simba amekuwa na possession kubwa ukilinganisha na Power Dynamos, asilimia 52 dhidi ya 48 ya Power Dynamos, na kwa asilimia kubwa wamedominate mpira katika eneo katikati ya uwanja na wamepiga pasi nyingi ukilinganisha na Power Dynamos.
Hatuja kusikia hapo bwana mchambuzi tajiri. Ndio.
Utofauti wao ni kwamba wakati wamefunga goli la mapema la Dynamo, uliona Simba kama kuna muda ile pressure ikawavaa nyota wote wa Simba wakawa wanacheza kwa pressure kubwa, wakawa wafanye matukio kwa usahihi. Kuna muda mipira wanapoteza katika eneo katikati ya uwanja na imetokea hivyo mara nyingi katika eneo la katikati. Kuna muda Saido anaweza kuwa na mpira akajikuta na pressure na poteza pasi na si yetu leo wengi mpaka Fabrice Ngoma amekuwa ni vile vile, kitu ambacho nafikiri ni pressure imewavaa na nakosekana mtu wa kuwatuliza ile pressure katika eneo la pitch. Ndio maana unaweza kuona kwa muda mwingi kuna matukio ambayo wanafanya lakini si kwa usahihi katika maeneo hayo, na ndio maana ukiangalia kwa Dynamo kitu ambacho wanafanya wao wanafanya matukio kwa usahihi kabisa. Mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, katika takwimu ni kwamba Power Dynamos wamefanya mashambulizi mawili ambayo yamelenga goli na moja amepata goli. Manake usahihi wao matendo amekuwa ni asilimia 80 ukilinganisha na Simba. Wao Simba licha kwamba wamemiliki mpira kwa asilimia kubwa kuzidi Power Dynamos, lakini bado katika eneo la mwisho wamekuwa hawana utulivu. Ndio maana mpaka sasa hivi Simba wamepossess mpira kwa asilimia kubwa, lakini wana on target moja tu ambao wamepiga katika lango la Power Dynamos. Kwa hiyo ukiangalia katika eneo la kufika golini Power Dynamos licha kwamba wafiki sana, lakini wamekuwa na hatari mkubwa sana, on target mbili na moja kupata goli, lakini off target imekuwa ni moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa mwalimu Robertinho inabidi afanye kazi kubwa na kuwafanya Simba watulie, ile pressure watoke na wacheze mpira kama kawaida, kitu ambacho inawezekana anaweza kufanikiwa kupata magoli. Na kitu ambacho wanavyocheza kwa Power Dynamos ni kama timu ambayo inacheza kimkakati, wakiwa na mpira wanacheza katika mfumo wa 4-5-2. Mabeki wao pembeni wamekuwa wanatoa support katika eneo zima la kujilinda, na hata mawingbaki wao pembeni ambao wamekuwa wanafanya kazi kubwa sana hiyo. Hapo nazungumzia kina Joshua Mutale, kuna muda anarudi chini kwa ajili ya kukaba, ndio maana unaweza kuona kwa muda mwingi leo hii Joshua amekuwa pande mbele, kuna maelekezo ambayo anafuata mwalimu wa Power Dynamos ambaye anaitwa Chipepo.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Power Dynamos mpaka sasa hivi wamefanikiwa kipindi cha kwanza kuongoza goli moja, na kwa hiyo pressure kubwa ipo kwa upande wa Simba, na ndio maana hii inaweza ikawa na athari. Kuna faida na hasara. Kama ukiwa muda mwingi unashambulia wewe, maanake kuna baadhi ya maeneo yatakuwa yako wazi, kitu ambacho kwa mwalimu wa Power Dynamos akiyatumia vizuri, inawezekana Simba yupo katika hatari ya kufungwa hata goli jingine katika kipindi cha pili.
Ndio. Sawa. Goli la Boyeli dakika ya 16, watu wengi wanamnyoshea kidole Ayubu Lakred kwamba yeye ndio kwenye mwenye makosa kwenye goli hili, lakini Boyeli amedribble zaidi ya mara tatu, msitu wa wachezaji wa Simba wakawa wanamwachia.
Ndio.
Huoni kwamba Salama makosa ilikuwa ni zaidi kwenye wale wachezaji, nazungumzia safu ya kiungo na beki?
Ndio eneo ambalo limeonekana kuwa tatizo kwa upande wa Simba, ukiondoa eneo la Ayub Lakred, kwa sababu kwa eneo ambalo alipokea mpira inaonekana alipokea mpira nyuma ya Mzamiru, nyuma ya Fabrice Ngoma, ambapo mtu wa kwanza kwa ambao mimi nilitazama aliyeenda angalau kwenda kumharasi yule Andy Boyeli alikuwa ni Kibu Dennis.
Kibu Dennis
Sasa ukijiuliza Kibu Dennis anacheza katika eneo gani katika mechi ya leo, Ni pembeni, lakini hawa wachezaji wawili walikuwa katika eneo lao.
pembeni.
Lakini pia Che Malone Fondoh na Kennedy Juma na wao pia walitakiwa kumpunguzia nafasi yule Andy Boyeli, kwa maana ya kumsogelea na kuendelea kumpress ili
Asiwe huru,
asiwe huru. Lakini angalia wakaenda kujirundika, walivyoenda kujirundika wakashindwa kuelewa kwamba Andy Boyeli anakwenda kufanya maamuzi namna gani. Kwa badala ya kuconcentrate na mpira, wao wakadili na mtu kiasi ambacho jamaa akapata nafasi na akapiga katika eneo ambalo nasema limeonekana kuwa ni eneo dhaifu kwa upande wa Ayub Lakred.
Ndio. Ndio.
Kwa maana ya shida ya Ayubu ni kwamba mpira ukiwavuka tu mabeki wakati au wale wachezaji wa mbele yake yeye, kwa Simba inaonekana kama vile inakuwa tatizo, kwa maana kwa Ayubu inakuwa ni goli Tayari mpaka pale ambapo atakwenda kugusa mpira ndio asilimia za kwenda kuwa goli unapungua. Kwa hiyo kwangu mimi ili goli ambalo amefunga Andy Boyeli eneo la kwanza na kuja kumwangalia namba 6 na wale masenta baki wawili wa Simba walikuwa wapi, kiasi ambacho mpaka mchezaji ambaye alikuwa anacheza kutokea pembeni ameenda kuwa mchezaji wa kwanza angalau kwenda kumsogelea Boyeli. Lakini eneo la pili, system ya Simba wanavyocheza leo hii, kuna muda unaona wanasogea karibu na kile kiduara ambacho kinakaribia kutenganisha uwanja, kwa maana ya wanagawana kwenye pembe za ile nusu duara, upande wa kushoto naenda na Fondo, upande wa kulia na kwenda Kennedy Juma. Hapa katikati kunakuwa na hiyo nafasi, lakini pia kama vile hawa Power Dynamo wameelewa mpango wa Simba kwamba watatengeneza mashambulizi yao kupitia pembeni, kwa maana kwa Mohamed Hussein na wachezaji wengine wa pembeni, lakini na kwa upande wa Shomari Kapombe, kiasi ambacho ukiangalia pasi nyingi za Simba zimekuwa zinapigwa kuelekea upande wa Mohamed Hussein, kiasi ambacho Mohamed Hussein mara nyingi amelazimika kupiga back pass ili mpira uendelee kubakia katika umiliki wao kuliko yeye kwenda mbele na kulifanya pengine safu ya ulinzi ya Power Dynamo itingishike, kitu ambacho mpaka hapo utaweka X kwenye huo mpango kazi wa kwanza kwamba sisi tupitishe mashambulizi yetu kupitia pembeni.
Ndio. Eneo.
Shomari Kapombe amepoteza mipira mara kadhaa, amekuwa akisogea katikati kuongezeka katika eneo la kiungo, lakini bado kumeonekana kuna hiyo changamoto. Kwa hiyo jambo la kwanza katika kipindi cha kwanza ni kama plani ya Simba imekwama, na sio tu imekwama kwenye maeneo ambayo wanaanzia mashambulizi, hata pressing ambayo wanaifanya hapo Dynamo, unaona kabisa kuna muda Fondo anakuwa kuna mtu karibu yake, ama katikati ya Fondo na Shabalala kuna mtu katikati yake, lakini huku pia kwa Kennedy Juma pamoja na Shomari Kapombe kuna mtu katikati yake. Kwa hiyo nadhani ni moja ya mpango kazi wa Mwalimu Chipepo umefanikiwa kipindi cha kwanza, kwa sababu kwanza wamekuwa wanaongoza ugenini, lakini pili hawajawapa uhuru Simba wa kufanya kile ambacho wamekuwa wakitakiwa kufanya katika kipindi cha kwanza cha mchezo huu.
Haya, msikilizaji wa 107.3 UFM, huyo ni Salama Ngale Princess, naye pia akitoa yale ambayo ameyashuhudia kwa dakika hizi 45. Naamini walimu wa timu zote mbili watakuwa wamekwenda kuzungumza sana wachezaji, labda tutakuja kuona mabadiliko, nini haswa ambacho kitatokea. Mnyama anahitaji goli moja au zaidi ili aweze kusonga mbele na kutinga hatua ya makundi. Timu zetu mbili za Tanzania leo hii, Simba na Singida Big Stars, wapo mawindoni. Jackson Mwinula anasema haya, Ali Mrangi anasema mdau wa Sechuja, kwa Simba hii Power Dynamos watawanyoosha tu. Karimu Liputa anasema mpigaji ni mwingi. Jacqueline Mares nimekuona, sema Simba tupe raha. Kibielu kikali, yeye anasema hana uzalendo. Kibielu kikali wewe. Haya, lakini nimeona pia ujumbe wake Susan Lazaro kutoka Gongo la Mboto, yeye anasema anaumia sana, hataki hata kuitazama Simba nini haswa ambacho inafanya, kwa sababu ni maumivu matupu. Sharifa Mandimu wa Mbagala rangi tatu anasema tunaipata vizuri sana 107.3 UFM. Musa Kawambwa ndio jina langu. Tupate mapumziko mafupi alafu tutarudi hapa baada ya tangazo hili.
Sherehekea maisha na bidhaa bora za King Lion zinapatikana nchini kote kupitia kwenye maduka yetu na kwa mawakala wa
Simba ukiangalia jinsi ambavyo anacheza Simba ukiangalia kubwa Simba ukiangalia jinsi ambavyo anavyocheza ni kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo yamefanikiwa katika eneo la umiliki wa mpira, na ndio maana mpaka sasa hivi katika eneo la umiliki wa mpira Simba amekuwa na possession kubwa ukilinganisha na Power Dynamo, asilimia 52 dhidi ya 48 ya Power Dynamo.
Hatujakusikia hapo bwana mchambuzi tajiri. Ndio.